Sasa nikukumbushe tutoka Singida imepanda daraja, waga inaikamia sana. Tunajua Singida ni tawi la Yanga. Waga inaikamia sana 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 mpaka kwao, lakini hawajawahi kuondoka na pointi 3 kwa Simba.
Ni tawi la Yanga.
Ni tawi la Yanga, ni Yanga B.
Afu yule jamaa hayupo, unajua Singida sasa hizi.
Nachokwambia ni Yanga B.
Eh?
Miaka yote toka wamepanda daraja hawajawahi kuifunga Simba. Wanakamia mpaka wakaja wakamuumiza Moses Phiri kule Singida, lakini hawakuweza kuondoka na pointi 3. Kwa hiyo hata hii juzi walikuwa wamekamia, lakini waliloa 2. Kwa hiyo wao hawa wanajidanganya. Hakuna mkate, hata mkate wa gorofu ukimwagia chupa Simons unayeyuka. Wao wakae wakijua kwa kocha huyu na uhakika 100%. Pale wanaenda kuumia na Simba narudi na kombe, wala hawatumizi. Mlandege wala hawatumizi. Wanapasuka na uhakika huu 100%. Sina pressure, na ingekuwa si nani nitakiwa nivuke maji kwenda kuangalia, lakini nitabaki huku kushuhudia.
Au nasubiri finali?
Nasubiri finali, nitavuka maji kwenda kuishuhudia timu yangu.
Watu wengi wanatazama ni mchezo ambao inawezekana leo ushindani mkubwa ukawa kwenye eneo la kiungo, na kwenye eneo la kiungo ni eneo ambalo Simba wamekuwa wanatajwa kwamba pale amna ubora kama haupo sana, na namna ambavyo Singida wameitoa Azam walionekana kuwakamata kwenye lile eneo. Wewe unaamini kwamba leo kibato au eneo ambalo linaweza likaushinda huu mchezo ni eneo la kiungo?
Kazi yao ni ndogo sana, unachezesha viungo watatu. Unaweka na unamwekea kati, unamwekea 9 kiungo, unapunguza ushambuliaji. Yaani unaweka viungo watatu, ulishaona hiyo?
Watatu.
Ngoma na Mzamiru nani? Mzamiru hayupo, anacheza Ngoma,
Mzamiru hayupo. Unataka leo awekwe nani? Awekwe Babacar Sarr.
anacheza Kanuti, wote hao anacheza kati, afu juu yake anaenda kusimama namba nyingine tena namba 8. Kwa hiyo ile namba 9 unaiua unaweka kiungo.
Hamisi Abdalla acheze.
Yaani ni kwamba namba 6 na namba 8 na namba 9 nao unachezesha kiungo. Alafu yule 9 anarudi kuja kusaidiana na 8. Kwa hiyo unachezesha namba 9 wa viungo watatu. Namba 6, namba 8 na namba 9 anacheza kama kiungo.
Yaani namba 9 anakuwa anakuja anashuka chini
Unajua hiyo? Yaani anashuka chini. 8 anashuka chini, wanachezeana, wanasaidiana na yaani kwa mfano ni kwa mfano nikwambie kama huyu Kaze.
Huo ni muda mkiwa hamna mpira.
Kaze anatakiwa acheze sentafu.
Hussein Kazi.
Hussein Kaze. Huyu Chemaloni acheze 6. Ngoma acheze 8. Unanielewa hiyo? Kanuti acheze 9 8.
Mmesajili kiungo nyinyi mkabaji Babacar Sarr.
Ni upi?
Huyu Msenegal.
Nani, hapana, simkubali bado. Niliona mipira. Nakwambia mimi uchukuaji wa mpira na kulipress pass. Yaani unapoichukua pasi afu na kuitoa pasi bado ni tatizo. Ingawaje jana Mjata alimsifia, hapana.
Simuona kila anapewa mali safi anarudisha mali safi.
Si hapana. Anairudisha vipi? Anarudisha pasi zote nyuma. Kiungo ni kila move mnaposhambuliwa yupo. Nilifuatilia hivyo vitu hana.
Muda mchache.
Muda mchache hayupo kazini.
Sio mechi ya leo, mechi kubwa.
Mimi kazi yangu ukiniamsha leo twende vitani, nitakwambia kila kitu kiko kazi. Twende. Siwezi kushindwa kuimiliki RPG. Unaelewa? Kazi yako iko kichwani. Dereva miaka 10 mpe gari fungua, atawasha gari ataondoka. Hawa wote hata mlikuwa mnaongea wachezaji sui hawa wamepewa leo nafasi. Hawapo fiti. Unapokuwa unawekwa benchi ni kujiandaa kuwa fiti. Unanielewa? Kibabage asingekuwa fiti, unaona amechukua nafasi vizuri akaziba nafasi ya mwenzake. Kwa sababu ni mchezaji anayejua kwamba mimi nalipwa kwa ajili ya mchezo. Lazima niwe nakuwa fiti, nafanya mazoezi zaidi. Siku nikipewa nafasi nionyeshe. Lakini wale wamekwenda pale kwa Yanga wanakula misosi kama Simba huko pale, mimi benchi tu. Nakula tu miaka yangu ishe, nalipo mshahara miaka miwili ishe, niondoke.
Leo
Nikatafute. Sasa yeye ni kumeza tu mayai, makuku, mastarehe, kujirusha, mshahara mapema, mzigo ndio akina Chilunda pale, taka taka waondoke.
mshahara mapema. Mzee Mwenda leo unashinda ngapi?
Mimi pale namtandika 2-0 kama zile nilizomgonga.
2-0.
Simba iko vizuri, Miquissone kisha waka yuko kwenye leli.
Miquissone.
Nachokwambia na mmoja Singida atapigwa red card. Leo.
Kuna red card.
Kuna red card kwa Singida, wanapigwa wao.
Bana, tutakuja kutoa prediction, tusikilize kwa upande wa nani kapata, nani kakosa.